My beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo naelekeza kuhusu maji ya ugali kwa mwanamke pamoja na mwanamme. Kama bado hujasubscribe katika akaunti hii ya Cute Flora, please naomba usubscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele inayotokea baada ya kusubscribe. Pia usisahau kulike video yangu na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza namna ya kutumia maji haya ya ugali kama jinsi unavyoona hapa katika video yangu. Maji haya yanasaidia kwa mwanamke, mwanamme pamoja na mtoto. Hasa hasa maji haya hufanya kazi ya kuondoa harufu mbaya katika makwapa, harufu mbaya ya jasho kali, harufu mbaya pia katika maeneo ambayo yamejificha. Tafadhali endelea kuangalia video hii ujifunze namna ya kuondoa harufu mbaya ya kwapa, harufu mbaya ya kiswaswadu, harufu mbaya ya kila sehemu kwa kutumia maji haya ya ugali. Tafadhali enjoy video yangu na mtaalifu mwenzako namna ya kufanya. Kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ni kupika ugali wako, na baada hapo utatoa ugali wako katika sufuria yako na kupata sufuria kama hivi, sufuria ambalo lina ukoko. Hakikisha ugali wako uwe umeungua kidogo sana. Unajua kwa nini tunafanya ugali kwa ajili ya kuungua? Ukiunguza ule ugali usiungue sana kabisa, utaungua. Kuna ile hali ya ukiwa unapika ugali mpaka mtu wa jirani anaipata ile harufu ya ugali wako, namna ambavyo unavonukia. Ile harufu ndio tunaohitaji hapa katika maji yetu haya. Baada ya kuwa umeona kama jinsi ambavyo mimi nakuonyesha hapa katika video yangu, kama ukoko wangu umekaa vizuri. Pia ukoko huu unaweza ukaubambua wenyewe kama wenyewe na ukatoka wote, maana utakuwa umeshikana vizuri kabisa katika sufuria yako. Baada ya hapo, ondoa ugali wote ambao unazunguka sufuria yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Pindi unavyoondoa ugali wako huo, hakikisha unabakiza ukoko na kuondoa ule ugali ambao umo ndani ya hiyo sufuria. Basi ukoko tu peke yake hapa ndio huhitajika kwa ajili ya dawa yetu hiyo. Baada ya kuwa umemaliza kupata huo ukoko wako vizuri kabisa, pindi hapo sufuria lako bado la moto, bado sufuria lako hilo linatoa moshi, tafadhali tafuta maji safi na salama na uweke katika hiyo sufuria yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Heka maji ya kutosha zaidi, kama unataka lita 2, lita 3 mpaka lita 4. Ukiona hayatoshi ongezea tena. Baada ya kuwa umeweka maji yako ya kutosha, umejiridhisha maji yako hayo yanatosha kwa ajili ya matumizi yako ya siku hiyo, tafadhali maji haya yananukia vizuri sana. Baada ya kuwa umeyapata haya maji, kinachofuatia sasa unahitaji kutafuta mfuniko wa aina yoyote ile ambayo uko nayo. Kwa mimi natumia mfuniko wangu huu hapa ambao unaona hapa katika video yangu. Utaacha maji yako haya, mfano kama umepika ugali asubuhi, utaacha kuanzia asubuhi mpaka mida ya saa 12 jioni. Na kama utakuwa umepika ugali jioni, utaifunika sufuria yako hiyo vizuri kabisa na kuilaza siku nzima mpaka kesho yake asubuhi. Hivyo baada ya kuwa masaa haya yamepitiliza, yani muda wa masaa 12 pasipo kuyashika na pasipo kuyafunua, kinachofuatia sasa unahitajika kutafuta vitu vifuatavyo ambavyo utafunua maji yako hayo pindi utakapoona kuwa yamelowana vizuri, ukoko wako umelowana, na ukiangalia vizuri utaona kabisa namna ambavyo ukoko wangu ulivyolowana vizuri kabisa. Sasa maji yetu haya yako tayari kwa ajili ya kuanza kutumia. Kwa yoyote ambaye ana harufu mbaya ya kwapa, ana harufu mbaya ya jasho, ana harufu mbaya ya mwili, ana harufu mbaya sehemu yoyote ile, ana harufu mbaya pia ya uchi, tafadhali maji haya ni mazuri sana. Unachotakiwa kufanya ni kutafuta bakuli safi na salama kabisa, na baada ya kupata bakuli hilo utatumia chujio yako ya chai au kitambaa chochote cheupe ambacho uko nacho. Baada ya hapo utaanza kuchuja taratibu kabisa maji yako hayo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nachuja hapa maji yangu haya. Baada ya kuwa umejiridhisha umepata labda nusu ndoo au umepata zako maji yako lita 2 au umepata lita 3, sasa maji yako hayo yatakuwa yako tayari kwa ajili ya kuanza kutumia. Jinsi ya kutumia maji haya. Kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ni kuenda bafuni kwako.
Oga maji ya kawaida pamoja na sabuni yako salama kabisa ambayo itaondoa nongo zote, takataka zote na kukata harufu yako yote katika mwili wako. Baada ya kuwa umejiridhisha kabisa kuwa umejitakasha vizuri kabisa, chukua maji yako hayo ambayo ni maji ya ugali ambayo umeyachuja vizuri, utayachukua na utaanza kujimwagia mwili mzima. Hakikisha sehemu ambazo zinatoa harufu, pendelea sana kumwagia maji mengi sehemu hiyo, na sehemu ambayo unahisi inapata joto sana na kupata jasho kali linalotoa harufu, hakikisha maji yako haya yanapita katika hizo sehemu. Pindi utakapokuwa unaosha mwili wako huo, utakapomaliza unaweza ukatoka bafuni na ukaendelea na shughuli zako za kawaida, yaani ukaenda kupaka losheni yako au mafuta yako ambayo unayatumia mara kwa mara kwa kutumia maji haya. Maji haya utatumia mfululizo kwa muda wa siku 7 pasipo kuacha, na inafanya kazi 100%. Yaani ukitumia maji haya hauhitaji perfume, hauhitaji deodorant, hauhitaji kitu chochote. Kama tunavyojua wanawake wengi sana wamekuwa hawavai shifoni kwa sababu shifoni ina tabia ya kutoa ile harufu ya jasho asilia kabisa. Hivyo ukitumia maji haya utakuwa huru, utaweza kuvaa singlet, utaweza kuvaa shifoni, utaweza pia kukaa karibu na watu, na pia utaweza kufunua kitu chochote kwa mpenzi wako, mumeo au mkeo kwa kutumia maji haya tu ya ugali. Hayana gharama yoyote, ni wewe tu muda wako ya kuyapika haya maji na kuyatengeneza kama jinsi ambavyo mimi naonyesha hapa katika video yangu. Ila kumbuka kitu kimoja ambacho watu wengi walikuwa hawajui. Maji haya ambayo tunatengeneza hapa sio yale maji ambayo umechukua sufuria yako, umeweka maji, alafu umemaliza kula, alafu umeanza kunawa mikono. Hapana, sio maji hayo. Maji ambayo tunazungumzia hapa ni maji haya ambayo ni safi na salama, ambayo hayana kitu chochote ila yananukia ugali. Mambo hayo. Kama unahitaji kunukia vizuri, kama unahitaji kutoa harufu mbaya ya kwapa, kama unahitaji kuwa maridadi, kama unahitaji kuwa huru kwa mpenzi wako, mkeo au mumeo kwa kutumia maji haya ya ugali, tafadhali anza sasa kutumia, hautojutia. Epuka sana kuosha mikono yako kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu. Kuna baadhi ya watu hutumia masufuria yao ya ugali kuoshea mikono yao, wanaweka mavyombo katika hayo masufuria, unakuta mavyombo yana shombo, matakataka yote ya nyanya, vitunguu wanaweka katika hiyo sufuria, alafu baada ya hapo wanaanza kutumia haya mafuta kuondoa ile harufu mbaya ambayo uko nayo. Tafadhali usitumie namna hiyo, haifai kabisa. Hapo unakuwa haujatibu tatizo, ila unaongeza ukubwa wa tatizo uzidi kushamili katika mwili wako. Hakikisha weka maji safi na salama kabisa kwa ajili ya afya yako. Kumbuka, sehemu kama ya papuchi, sehemu kama ya uke wako haihitaji maji machafu, haihitaji maji, inahitaji maji masafi kabisa. Na hiyo sehemu utaosha mara moja tu kwa wiki yako, na utarudia kwa wiki ya pili mara ya pili, alafu umemaliza kabisa. Harufu zozote zile za kiswaswadu utamaliza kwa kutumia maji ya mchele, maji ya ugali na maji ya ndimu. Ila kwa leo na kuelekeza namna ya kutumia maji ya ugali. Tafadhali anza sasa kutumia na mtaalifu shoga yako aanze kutumia. Mimi jina langu naitwa Cute. Tafadhali na kuomba kitu kimoja, subscribe hapo katika alama nyekundu, shika alama ya kengele inayotokea baada ya kusubscribe na uweke katika sehemu iliyoandikwa all. Like video yangu kama utakuwa umependa na comment kabisa katika comment section. Vitu asilia ndiyo habari ya mjini. Nawapenda sana. Bye bye.